Biashara ya utumwa ilisha miaka mingi sana, zaidi ya 200 iliyopita. Zinanunuliwa bidhaa, lakini hakuna mtu ananunuliwa. Mimi ninachopenda kuambia watu wa vyama vya upinzani, vyama vile vina matatizo makubwa, vina ugandamizwaji mkubwa wa haki na demokrasia. Hakuna ushiriki, hakuna ushirikishwaji. Taarifa za fedha, mapato na matumizi ya vyama ni siri kubwa ya kiongozi wa chama, mwenyekiti au katibu mkuu na wale wanaohusika na masuala ya fedha. Jambo hili halikubaliki. Ndio maana kwenye Chama cha Mapinduzi sisi kama chama kinachojitambua na kujitathmini tumetengeneza kanuni za fedha na mali za chama na jumuiya zake, a very comprehensive document, waraka mahususi na mkubwa uliosheheni utaratibu wa namna gani fedha za Chama cha Mapinduzi zitatumika kwa uwazi na kwa uwajibikaji mkubwa. Hakuna chama cha siasa hapa Tanzania kina waraka madhubuti kama huu hapa. Ukiutizama umesheheni maarifa makubwa ya namna ya kutumia fedha ya Chama cha Mapinduzi, mpaka mavocha, manini, mafomu ya kuomba pesa na nini, yote yako humu ndani, mpaka hati ya kuhamisha vifaa, hati za malipo ya posho, kwa kila kitu ni uwazi na ukweli. Sasa vyama vya upinzani hawana mifumo kama hii. Hii inafanya ugandamizaji mkubwa wa haki za viongozi kule, ndio maana walikuwa wanahama. Lakini wenzetu wameshindwa kutizama sababu ambazo wabunge hawa wamezitoa, na wameishia kutoa kisingizio hiki kimoja kwamba wabunge hawa wananunuliwa. Ni bahati mbaya sana. Na mimi naendelea kutoa changamoto kwa vyama hivi kuendelea kukuza taasisi zao, waache kukuza mtu. Vyama vya upinzani vina kiongozi mmoja au wawili, ukiwatoa hawa hakuna chama. Na ni kwa ushahidi. We taja chama chochote cha upinzani, ukimtaja mwenyekiti wake na mwingine wawili watatu, umemaliza chama. Lakini Chama cha Mapinduzi hakuna mtu mmoja, kuna watu wengi viongozi wameiunda taasisi inaitwa Chama cha Mapinduzi.